Kwanza kitu ambacho amekifanya Trump jana tunaita ni executive order, yani ni sheria ya amri ya kirais ambayo Mheshimiwa Trump amekuwa akisaini amri nyingi sana za kuweza kudhibiti maeneo fulani fulani au matukio fulani fulani ambayo yamekuwa yanaenda kinyume na misingi ya taifa lake, na mojawapo ni moja ya tukio la watu kuchoma bendera. Na kama unafahamu kwamba bendera maana yake ni utambulisho wa nchi, ni mojawapo ya maslahi makubwa katika taifa ambalo linaweza kutambulisha taifa la nchi husika. Sasa ukiutazama kuna swali lako la msingi, ukitazama kwa mfano katika maneno ambayo yanapita kwenye wimbo wa Marekani, kuna maneno yanasema hivi: "Welcome to the American, the land of the free and the land of the brave." Karibu Marekani, taifa la watu walio huru, taifa la watu ambao majasiri. Sasa kuna matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea duniani ambayo yamekuwa yakinasibisha namna ambavyo watu wamekuwa kama wakipinga matukio ya utawala wa Rais Trump. Kwa mfano, kuna yale maandamano ambayo yamekuwa yakitokea katika maeneo mipakani, nchi za kule mwa kusini mwa Mexico, wahamiaji ambao Trump amekuwa akiwaita kama wahamiaji haramu, illegal migration, na katika mpango wake katika moja ya executive order ni kuweza kuwarudisha nyumbani takriban watu milioni 9 mpaka milioni 12. Sasa wengi kutazama wale kutazama wamekuwa kama wakichoma bendera ya nchi ya Marekani. Lakini vile tumeshuhudia matukio kwa mfano ambayo yanaendelea katika eneo mashariki ya kati, kwa maana kwamba Palestina, kuna wanaharakati wengi, watu wengi wamekuwa wakipinga namna ambavyo Trump amekuwa akiweza kuisaidia serikali ya Netanyahu na chama cha Likud na jeshi la IDF kuweza kupeleka mauaji makubwa katika Wapalestina. Sasa ukitazama ni kwamba kuna matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea, kwa mfano matukio ya wahamiaji haramu. Moja ya sera Trump anapambana na kitu ambacho kinachoitwa illegal migration, uhamiaji usiofuata sheria. Ana mpango wa kwenda kuwarudisha watu ambao wanaishi bila kufuata sheria takribani watu milioni 9 mpaka watu milioni 12, kwa sababu Trump katika moja ya sera zake ambazo alikuwa anapambana nayo mambo ya masuala ya illegal migration. Vile vile namna ambavyo wanaharakati na wananchi ambao walikuwa wanaona kabisa kwamba utawala wa Trump chini namna gani ambavyo unavyoweza kuwasaidia au unavyoweza kuwaunga mkono nchi ya Israeli na jeshi la IDF, kuna kwamba Israel Defense Force, lakini vile namna gani chama cha Likud kimekuwa kikiungwa mkono na Rais Trump. Kwa hiyo kwamba matukio haya ambayo yamekuwa yakitokea yamempelekea Rais Trump jana kuweza kusign executive order, sheria au amri ya kirais ambayo mtu akiweza kuchana bendera ya Marekani au kuchoma bendera ya Marekani ambayo ni utambulisho wa taifa lolote, cha kwanza ataweza kupata visa kwenda kuingia katika nchi ya Marekani. Cha pili anaweza kwenda kukabiliwa kwenda kifungo jela cha mwaka mmoja. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo kimsingi yamekuwa yakitokea kwa lengo la kuweza kudhibiti ile taswira ya nchi husika, kwa sababu moja ya taswira ya nchi tunasema ni bendera. Bendera inakuwa inaonyesha utambulisho wa nchi, hadhi ya nchi, utaifa wa nchi, hata maslahi ya nchi. Kwa yeye nafikiri kwamba katika mkakati wake wa kuweza kuthibitisha Make America Great Again. Lakini vile Gudi, nikwambie kwamba ukisikiliza hotuba ya Trump katika kipindi ambacho amechaguliwa, aliweza kuhutubia kwenye bunge la Congress. Alisema hivi, hichi ni kipindi cha dhahabu katika nchi ya Marekani, alikiita ni golden era, yani ni kipindi cha dhahabu. Katika utawala wa Trump ananasibisha namna gani taifa la Marekani liweze kuwa na hadhi duniani, na katika maslahi ya kijiopolitiki, maslahi ya kimkakati na katika siasa ya jiografia, Marekani wana maslahi ya msingi manne. Cha kwanza tunasema ni international order, utaratibu wa kimataifa, kuweza ku maintain international order. Cha pili, balance of power, kuwa na uwiano wa mawanda ya kimamlaka. Cha tatu ni kufikia maslahi ya kiuchumi, lakini cha nne kuhakikisha kwamba usalama wa Marekani na usalama wa dunia. Kwa watu wote ambao wanaweza kuchoma bendera ya Marekani, maana ni kwamba wanapingana na maslahi ya msingi ya kijiopolitiki hayo manne: usalama, uchumi, international order na balance of power.
So tumemalizana na hili moja kuhusiana na bendera, lakini tukirudi hapo hapo kwa Trump, baada ya kukutana na rais wa Korea Kaskazini Kusini, yes, baada ya kukutana na rais wa Korea Kusini, naona ametamani tena kukutana na Kim.
Ndio. Korea Kusini.
Anataka kuzungumza nini na Kim na tutegemee nini baada ya mazungumzo yao?
Yes, kwanza ni kwamba kwanza Trump ni kiongozi ambaye anapenda sana viongozi strong. Unajua Bwana Gudi, ukiangalia jiografia ya dunia, Katika hawa ambao wanaitwa global leader, yani viongozi wa kiulimwengu, ukienda Urusi kuna Vladimir Putin, ukienda Marekani kuna Donald Trump, ukienda Korea Kaskazini kuna Kim Jong Un, ukienda Israeli kuna Benjamin Netanyahu, ukienda Uturuki kuna Erdogan, ukienda China kuna Xi Jinping, ukienda Hungary kuna kiongozi anaitwa Viktor Orban, huyo ni waziri mkuu. Sasa kuna jiografia ya kimataifa, Trump amekuwa akiwapenda sana viongozi ambao ni strong. Yaani sasa hivi jiografia ya kimataifa haiongozwi na wanasiasa ambao wanaweza kutumia ushawishi, ni wanasiasa ambao wanaweza kutumia nguvu na mabavu kuweza kufikia maslahi mbalimbali ya kisiasa. Kwa hiyo Trump amekuwa ana urafiki wa karibu kati ya Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, na Rais Trump, kama vile ambavyo alivyokuwa na urafiki wa karibu kati yake yeye na Rais Putin. Kwa sasa kuna ziara ambayo isha kufanyika ambayo Rais Trump alienda kule kwenda Korea Kaskazini kuzungumza na Kim, na hoja kubwa ya Kim na Trump ni katika namna gani kuweza kurudisha nyuma nguvu za kuweza kuzalisha mabomu ya nyuklia, kwa sababu kuna tension kubwa sana kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini dhidi ya matishio ya nyuklia, kwa sababu Korea Kaskazini ni mojawapo ya taifa ambalo manne au matano ambayo ina vikwazo vingi kwa sababu ya hatua zake za kuweza kuzalisha madini ya nyuklia. Namaanisha taifa kwa mfano la Iran, taifa kwa mfano la Cuba, taifa kwa mfano la Venezuela, taifa kwa mfano la Urusi, taifa kwa mfano la Korea Kaskazini. Kwa hiyo Korea Kaskazini kutazama ni eneo ambalo limekuwa likitishia maslahi makubwa sana ya kijiopolitiki katika eneo la Asia Mashariki na kusini mwa Asia, kwa sababu kuna ule ukanda tunasema kwamba kuna mataifa makorofi kuanzia India wana nyuklia, Putin ana nyuklia kwa maana kwamba Urusi, Korea Kaskazini ana nyuklia, China na ana nyuklia. Kwa hiyo tunasema kwamba eneo la mashariki ya mbali ni eneo ambalo korofi zaidi, mataifa korofi zaidi. Kwa hiyo Trump ni kiongozi ambaye anapenda viongozi ambao ni strong. Ana urafiki na Putin, ana urafiki na Benjamin Netanyahu, ana urafiki na Kim Jong Un. Kwa hiyo kukutana, nafikiri kwamba ni katika mwendelezo wa kuendelea kuangalia namna gani Trump anaendelea kujipambanua kwamba ni kiongozi wa amani. Lakini jana amemwambia mwenzake wa rais wa Korea Kusini kwamba lazima aweze kuongeza uzalishaji wa silaha na kuweza kuongeza bajeti ya kivita dhidi ya kuweza kurudisha nyuma ule upanuzi au matishio ya Kim Jong Un katika nchi ya Korea Kusini. Na hapa kwa kumalizia nikwambie kitu kimoja. Kuna historia ya Korea Kaskazini. Kuna kiongozi wao, baba wa taifa lao, anaitwa Kim Il Sung. Sasa Kim Il Sung alikuja na aina tatu za uongozi. Mimi nitakupa mbili. Ya kwanza alisema on the spot leadership. Ya pili akaja na remote control leadership. Kim Il Sung, baba wa Kim Jong Un, alisema hivi, ili tuweze kulijenga taifa la Korea lazima tutumie aina ya on the spot leadership, yani uongozi ambao viongozi lazima waweze kuwa free, yani waweze kufuatilia miradi ya kimkakati, kuweza kufuatilia maendeleo ya nchi. Viongozi lazima wawe sehemu ya utekelezaji wa miradi ya nchi. Ndio maana ukimtazama Kim, ukiweza kufanya flashback, kufanya reflect ya aina ya uongozi wa on the spot leadership. Kim kwa mfano, wale wataalamu wake wa Korea Kaskazini wakiwa wanataka kuzindua bomba la nuclear, Kim anakuwa free, anashuhudia. Kim kwa mfano amekuwa akifanya ziara nyingi sana kwenye viwandani, mashambani, mashuleni, kuelezea na kuangalia utekelezaji wa miradi ya kimkakati katika nchi ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo reflect falsafa ya babu yake on the spot leadership ambayo ilianzishwa na Kim Il Sung, baba wa Kim Jong Un. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Korea ni taifa ambalo tunasema taifa ambalo limejitenga na dunia. Yaani kule hamna uhuru wa vyombo vya habari, hamna uhuru wa kisiasa. Kim Il Sung, Kim Jong Un wamekuwa wakiongoza harakati na kuamua siasa za Korea Kaskazini.